Naibu Rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua ameendelea kugonga vichwa vya habari wakati huu anapoonekana kama upinzani mkuu katika serikali ya Kenya Kwanza. Kupitia mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari, Gachagua alitaja uwezekano wa yeye kumuunga mkono aliyekuwa waziri Fred Matiang'i kutokana na mapendekezo atakayopokea. Edward Nyamu na taarifa hii kwa kina.
Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, if you want a semblance of a competition, look for an agenda. Leave division. Division will not get you anywhere.
Jua ile tu ni kuongea wanaongea.
Siasa za ni nani atampiku Rais William Ruto ifikapo uchaguzi wa mwaka wa 2027 zimeonekana kuendelea kutawala jukwaa za siasa. Kuungana kwa viongozi walio nje ya serikali kumeshuhudia maoni tofauti kutoka kwa Wakenya na hasa viongozi. Kuungana kwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa DAP Kenya Eugene Wamalwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kumeanza kutoa uso wa upinzani utakaokabiliana na Rais Ruto. Aidha, suala la Gachagua kutokuwa na chama kunatarajiwa kubadilika baada ya yeye kutangaza kuwa atabuni chama kipya na hata kupendekeza kumuunga mkono aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i.
Sisi watu ya mlima tuko na rekodi nzuri sana ya kusaidia watu. Tumesaidia William Ruto, tukisaidia Eugene Wamalwa hakuna makosa, rais asikasirike. Tukisaidia Matiang'i hakuna makosa, tukisaidia Kalonzo hakuna makosa, wakiamua kutusaidia hakuna makosa. Kwa hivyo kuona kwangu ni kwamba kwanza, hata kabla hatujaamua ni nani ambaye atabeba bendera ya kuokoa Kenya wakati ukifika, kwanza ni kuunganisha watu wetu na hasa jamii ya Mulembe. Mtakuwa na msemo kubwa sana katika serikali ambayo inakuja.
Gachagua aliyekuwa na kikao na vyombo mbalimbali vya habari aliweka wazi kuwa rais alijaribu kumhonga ili ajiuzuru serikalini, akitaja kuwa suala la kuandamana kwa wanarika au Gen Z kulichochea yeye kutimuliwa akihusishwa na mipango hiyo.
Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru, because alikuwa ameniambia wewe jiuzuru, nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Sasa nikajiuliza yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite.
Rais Ruto ambaye ameonekana kujipigia kifua katika siasa hizi akisema kuwa itakuwa ngumu kumbandua, ametishia kuwanyamazisha wapinzani wake Gachagua akipuuza matamshi hayo.
Niliona John Mbadi pale ameenda bunge la wananchi jana akisema hakuna ingine itakuweko, lakini ukweli ni kwamba NSSF imeongezwa. Jua ile tu ni kuongea wanaongea. Tumeona finance bill imeletwa through the back door. Mwenyezi Mungu akitusaidia tukifaulu, na tutafaulu. Hii housing levy tutaondoa kwa sababu sio kazi ya serikali kujenga manyumba.
Siku za hivi karibuni zimeshuhudia Gachagua akitoboa siri za serikali, akionekana kupuuza ziara za rais katika maeneo mengine ya nchi, akitishia kuwa liwalo na liwe atakuwa katika serikali itakayotawala ifikapo mwaka 2027.
Musalia, Wetangula na wabunge ya Western, mwende kwa rais, mwambie rais mkataba ndio hii. Hii ni ile maneno ambayo tulikubaliana. Hujatimiza, timiza hii, timiza hii, timiza hii. Na hiyo ndio watu ya Western sasa mtafanya. Kwa sababu naona rais amekwama pale, anataka kupangana na nyinyi. Kwa sababu pale kwetu mlima umeteleza. Amehamia hii mlima ya kwenu ya
Siasa hizi sasa zinasubiriwa kuonekana ni njia ipi zitatoa, huku Gachagua akiendelea kusubiriwa kutangaza msimamo wake kufikia Jumapili tarehe 9 mwezi huu. Rais Ruto naye kwa upande wake anaendelea kujitafutia ubabe katika maeneo tofauti kama njia ya kuongeza kura katika kikapu chake. Edward Nyamu, Runinga yake.